Nuru ya Asubuhi.
Ibn Sikit alimwambia Alimamu Ridha alayhi salam, kwa nini zama za Nabii Musa ibn Imran alimtuma muujiza wake ukawa ni fimbo alafu na mkono mweupe, ishara ya vitu vya uchawi, alafu akamtuma Isa miujiza yake ilikuwa ni tiba, lakini akamtuma Muhammad na maneno na hutuba. Alimamu Ridha akamwambia, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipompeleka Musa, walikuwa watu wa zama zake kitu chao kikubwa wanachokifanya ni uchawi. Mungu akampa Musa jambo ambalo ni zaidi ya uchawi, kiasi akilifanya hakuna mtu anaweza kumshinda, na akabatilisha uchawi wao na akathibitisha hujja ya kwamba yeye ni mtume. Na Mwenyezi Mungu alipomtuma Isa, kilikuwa kipindi chake ni kipindi ambacho watu wana magonjwa, watu ni vilema, watu wana ukoma, watu wana ngalamba. Mwenyezi Mungu akampa miujiza Musa ya kuweza kuwahui watu waliokufa na kuondoa vilema na kuondoa ngalamba na ukimwi, na akathibitisha hujja ya kwamba yeye ni mtume kwa hilo. Na hakika Mwenyezi Mungu alipompeleka Muhammad, watu wa wakati wake walikuwa ni watu wa khutba na maneno na mashairi. Mungu akampa kitabu ambacho kina mawaidha, kina hukumu, maneno ambayo yaliweza kubatilisha hoja za Waarabu wasiweze kufanya lolote. Ibn Sikiti akamwambia, na hapa kwa Mwenyezi Mungu sijawahi kusikia jawabu zuri kama hili. Ibn Sikiti akamuuliza Al-Imamu Ridha, Sayyid wa Maulai, je, hivi leo dalili ni nini? Hujja ni nini? Kitu gani cha kukitumia? Akasema, leo dalili na hoja ni akili. Akili unamjua mkweli unamfuata, akili unamjua mwongo unaachana naye. Ibn Sikiti akasema, na hapa kwa Mwenyezi Mungu hili ni jawabu la kisawasawa, walhamdulillahi rabbil alamin.